Mabadiliko ya kasi ambayo tunaitamani ya kuendana na rais wetu katika kuboresha jiji letu na hususan kuondoa kero na usumbufu mkubwa kupitia barabara tulizonazo. Mvua iliyonyesha imetuathiri kwa namna moja au nyingine, na makaravati mengi yameweza kuharibika au madaraja na barabara nyingi hata zile za udongo zimeweza kusombwa na hatimaye wananchi wengi kupata adha kubwa. Nakumbuka hata kule Kivule tulienda, ni kwamba daraja limeshakatika na wananchi hawawezi tena kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na baadhi ya maeneo mengi ambayo kweli kumekuwa na changamoto. Mategemeo yangu kasi yenu watu wa TARURA ambao ndio moyo wa manispaa zetu katika uboreshaji na ujengaji wa barabara itakuwa ni kubwa zaidi na kuhakikisha tunarejesha miundombinu katika mazingira yanayostahiki na wananchi waweze kuendelea na shughuli zao. Barabara ni muhimu sana kwa sababu barabara ndio njia pekee inayotumika na mwananchi wa kila namna. Wako watembea kwa miguu wanahitaji barabara, wako watumiaji wa pikipiki, wako watumiaji wa bajaji na wako watumiaji wa magari pia. Na matumizi ya barabara asilimia kubwa yamegawanyika katika makundi mawili: moja, uchumi, lakini la pili ni usalama. Usalama nikimaanisha usalama wa raia na mali zao. Kuanzia uharibifu wa barabara unaweza kupelekea mpaka magari mengi yakawa kila mwaka mwananchi anaingia gharama kubwa ya kuyatengeneza, na hata akiwa barabarani kuhatarisha usalama wa kwake na usalama wa raia mwingine anayetembea barabarani. Maana unakuta mtu anahangaika kukwepa shimo, matokeo yake anaenda kumgonga mtu. Au unakuta mtu anakwepa shimo, gari linadumbukia ndani ya ile shimo, na mwisho wa siku inaharibikia pale na inasababisha foleni na wananchi wanachelewa makazini na wengine wakiwa wanakimbia kwenda kupata huduma za hospitalini. Kwa hiyo tunao kazi kubwa, na mimi naendelea kushukuru sana serikali ya awamu ya tano ya kuja na mkakati wa TARURA kama njia mbadala ya kutafuta ufumbuzi wa barabara zetu za mitaani na sehemu zingine kujulikana kama barabara za vijijini. TARURA tunao mategemeo makubwa, na nakumbuka wakati tunazindua uanzishwaji wa TARURA katika mkoa wetu tulipata nafasi ya kula kiapo. Kipindi kile wewe haukuwepo wa mkoa, alikuwepo mwenzako yule. Kile kiapo tu cha kutetemeka tetemeka, nikajua huyu sina uhakika naye, ikabidi tumuondoe kwa sababu lazima wewe unajiamini pia. Tunamwambia ape pale, kiapo chake chenyewe hakieleweki. Akasema sasa huyu atasimamia kweli wakandarasi vizuri? Akasema huyu hatufai, ngoja tutafute mtu mwingine. Kwa hiyo tunaamini wewe utatusaidia kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo majukumu ya kwanza yenu nyinyi wasimamizi wa TARURA ni kutupa sisi matumaini, ni kutimiza ndoto ya Rais wetu Magufuli ya kwamba sasa TARURA ni jawabu la changamoto za barabara mitaani na vijijini. Na hamtaweza kutimiza ndoto zenu kama mkitanguliza rushwa. Mkitanguliza rushwa hamtaweza kutimiza ndoto ya Rais Magufuli. Mkisahau taaluma zenu hamtaweza kutanguliza ndoto ya Rais Magufuli, na mwisho wa siku mtawavunja moyo wa Tanzania. Wataalamu wa siasa wataanza kusema kila mwaka mnakuja na mikakati mipya, mnabadilisha majina tu, lakini hakuna kinachotokea. Kwa ni matumaini yetu ya kwamba kupitia mradi huu na uanzishwaji wa taasisi yenu ya TARURA itasaidia kukidhi haja si tu za rais wetu, lakini pia hata wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Wamechoka kuishi kwenye mabonde, kwenye makorongo yanayotokana na ubovu wa usimamizi. Nasema ubovu wa usimamizi kwa sababu nakumbuka wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni niliamua kuunda kamati, na kwa kweli ni jambo ambalo liko kwenye historia. Ripoti ile mpaka leo hii inatumika katika maeneo mbalimbali. Kamati ile ilibaini ubovu wa usimamizi, rushwa ya kiwango cha juu, na mwisho wa siku barabara zinatengenezwa ndani ya miezi miwili mitatu zimeshaharibika. Kwa hiyo matumaini yangu ya kwamba nyinyi watendaji wetu hasa wa TARURA, kwa taasisi yenu mtaipa heshima kujiepusha na viashiria vya rushwa katika upande wa utoaji wa tenda wa mkataba, kumpata mkandarasi na hatimaye. Siku ya uzinduzi wa TARURA nilisema mambo mengi sana.
Na nikaelezea mfumo wa ujenzi wa barabara na aina zetu. Na moja changamoto kubwa tulionao sisi, tulikuwa tunatengeneza barabara bila kudesign. Na kitendo cha kutokudesign barabara tulikuwa tunaishia pabaya.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.